Biza sana. Pendo gani na sikuoni? Pendo gani upatikani dale? Pendo gani uniamini baby? Pendo gani na sikuoni baby? Pendo gani upatikani dale? Geita!
Na nimeenjoy kwa sababu show ya Chameleone kwanza tumefurahia, na ni muda sana na ni miaka zaidi ya 11 Chameleone hajaripoti ndani ya mkoa wetu wa Geita. Ila mimi nimefurahi kwa sababu tumempambania sana mpaka amefika hapa. Kwa hiyo mimi napenda kuambia Watanzania, Jose Chameleone East Africa, ndani ya kanda yetu ya Ziwa, nasemaje? Jose Chameleone namba moja kwa performance aliyoionyesha mbele yetu sisi na uongozi wa Free Park. Tumeenjoy na kila Mtanzania amekubali. Enjoy kwa sababu gharama ni kubwa, lakini na yeye alitusapoti kwa sababu alisema anahitaji walau hata Watanzania waenjoy kupitia yeye. Kutoka Uganda kuja Tanzania sio kazi ndogo, na tumeenjoy na kila Mtanzania ameenjoy, na tulipenda sana aendelee, Mungu ampe nguvu, aendelee hivi hivi na nguvu zake kama alivyo.
Peter Matias Mayunga. Moment kubwa ambayo mimi imenirejea kwenye maisha yangu, sawa, ni kutokana na miaka mingi hatujamuona Jose Chameleone. Amenipigia live, kanipigia live band leo. Kwa kweli ni short, kanikumbusha mbali sana. Hii moment siwezi kuikubali mimi, siwezi kuikataa ndani ya maisha yangu, leo. Maana yake kwamba moment hii kwenye maisha yangu haiwezi kunitokea. Memory ni memory ambayo mimi siwezi kuisahau. Jose Chameleone kapiga bonge ya show na tunamkubali sana ukanda wa Geita kwa sababu ndio mara ya kwanza. Si tunasema tu kwamba ongeleni, ongeleni, ongeleni sana watu waliomleta, management yote ya Free Park pamoja na tajiri wa Free Park. Kwa in short, watu wote waliowezesha kumleta Jose Chameleone kafanya ya kwake na kaacha alama kubwa sana kwenye memory ya mziki. Mimi mwenyewe nimeshuhudia all in all, nimeshuhudia kutoka anatoka kwenye room mpaka kwenda stejini. Mimi ndo nimesindikiza kila kitu. Yule jamaa ana panchi kubwa sana. Ana panchi kubwa sana. Umeona? Kwa Jose Chameleone ni the biggest artist on East Africa. Kwa ni sio tuseme tu kwamba congratulations, apewe heshima yake kwa ukubwa wake wa mziki na kuendelea ku maintain status yake. Kwa Jose Chameleone ni moja ya watu ambao wameendelea kuilinda status ya mziki kwenye industry ya mziki East African, all African Africa. Kwa hiyo ukimtoa Burna Boy kwa East Africa anafuata Jose Chameleone. Kwanza amepiga ngoma 27 ambazo mimi zimenikumbusha moments ambazo hazijawahi kunitokea. Ndio hivyo.
Changamoto moja ambayo nimeipata toka nizaliwe nilikuwa sijawahi kumuona Jose Chameleone. Ndo mara ya kwanza kushuhudia show ya Chameleone katika mkoa wa Geita na manispaa ya Geita. Nimeshukuru sana uwepo wake, na pia Jose Chameleone juzi kati nilisikia kwamba ni mgonjwa, lakini sasa hivi Jose Chameleone nimeona amekaa imara kabisa, yani ni ndugu yetu mzuri, amepiga show mpaka nimeijua kabisa, nimeikumbuka na nikamsupport, nikajua kama ni msanii ambao ni maarufu. Yani kitoka Burna Boy anafuata Jose Chameleone ambao ni maarufu, na mimi sikutarajia, nimeingiza watu zaidi ya 10 kuja kumshuhudia Jose Chameleone akiwa ni mshikaji wangu kabisa kabisa, ndio mara ya kwanza kumshuhudia.
Jamani wa Tanzania nawapenda sana tafadhali, asante, respect. Tuanze kazi. Shushe mzigo. Tujirushe. Friends of Chameleone, rusha mkono nikuone kama uko rafiki ya Chameleone. Ebane, yeah, yo. Some motherfucker, some of them not. If you love Chameleone, let me see your hand in the air. Hata kama unipendi, najua unanipenda. 1, 2, 3, we go. This one. This one.
Msimu huu wa Sabasaba, usiruhusu biashara yako ipoe.
Kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi 50% ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia 250,000 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, Radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.